Mje vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake. Halo, wewe ushai kuombwa msamaha wewe? Ushai kuombwa msamaha na bwana wako, mwanaume wako, mume wako, la hazizi, hani, nyongo mkaliaini, kashai kuomba msamaha wewe? Hey, shoga yangu haujawahi kuombwa msamaha wewe? Wa nyumba, wa gari au dhahabu, shoga yangu pole. Pole shoga yangu. Watu huku wanajitapa mama, watu wamefanya interview, watu wanajitapa, mimi bwana, ukitaka Barnaba mimi nimsamee, haja niombe msamaha, niangukie, aninunulie gari ama nyumba au aninunulie seti ya dhahabu. Kwa Barnaba gani asienda dobi akang'awe? Dada we muogope Mungu wewe. Uwezo wa bwana wako unaujua vizuri, zolful hali. Haya, ukatake kujitia makuu, kujitia tashtiti, kujitia tambo, eh? Kujitia na wewe mtoto wa mjini uje uombe msamaha kwa kununuliwa nyumba au gari au seti ya dhahabu ovyo. Kwa kipi? Kwa huo mdomo wako mkubwa, eh? Kwa kipi shoga yangu? Kwa kipi shoga yangu? Sijaona bado, sijaona. Na sio kwa wanaume wa kibongo, hasa waimba mziki wa Bongo Flava shoga yangu. Bora hata ungekuwa na midoni huko, eh? Bora hata ungekuwa na jijana humo huko umelivubua umeliokota la kwako mwenyewe peke yako lenye miela yake, ungeleta tambo hizo tungekuelewa, lakini unaleta tambo hizo kwa yule Barnaba. Ai, yule mfupi kaa nukta. Ah, dada usijishaue, usijiashue. Dada, maisha yako tunayajua. Dada, bwanako uwezo wake tunamjua, hali yake tunamjua, mziki wake wenyewe ndo ule mangamu mangamu. Mama sio mziki wa kuendelea, hajulikani ana nyota ilofubaa, nyota ilokufa, nyota ilozikwa, nyota gani, eh? Kaa dada, kaa kwa kutulia, usijitie shua, usijitie kashikashi, usitake kutuweka roho juu, usitake kutupa kashikashi, tukakaa roho juu, tunakufikiria wewe, tunakuwaza wewe. Upo. Kama ndo mama yako kakufundisha utaki kurudi nyumbani kwako, unasubiria uje uombwe msamaha wa gari na nyumba, shogangu utalia. Tena utalia shogangu, utalia pakubwa wala sio padogo. Kama unasubiria msamaha wa nyumba na gari, shogangu utalia pakubwa sio padogo. Wakati wewe umekaa unaendelea kusubiria huo msamaha wako, uje uombwe msamaha wa nyumba na uombwe msamaha wa gari, wenzio wanawai nafasi. Shoga upo nyonyo? Wenzio wanawai nafasi, utaikuta nafasi kashawai mwingine, yupo ndani, kaikuwa ndani, kajaa tele kama pishi ya mchele. Mume atakuwa naye, mume atatamba naye. Wewe kama nafasi umeipata unaichezea. Kuna watu wanaotamani nafasi, hata mpate mtu tu mwanaume amweke ndani, amstiri, amwe anamnunulia tu ugali tu na dagaa au ugali tu na bamia. Watu nafasi hiyo wanaitaka na hawapati. Sasa wewe umepata nafasi hiyo, umeolewa, unakaa na mwanaume wako vizuri, lakini una kihedenswede, unaona haitoshi, unahangaika, unaleta kashikashi, unaiga watoto wa mjini, unafanya tambo za watoto wa mjini kwamba na wewe uonekane mtoto wa mjini, eti uombwe msamaha na bwana kwa kununuliwa seti ya dhahabu, kwa kununuliwa nyumba, kwa kununuliwa gari. Shoga yangu, njaa zipunguze. Shoga yangu, sema na njia zako, njaa zipunguze shoga, upo. Kwa sababu kama wewe ulikuwa una gari, basi huwezi kupata mtu akakununulia gari. Kama mwenyewe ulishindwa kujinunulia, au familia yako ilishindwa kukununulia, huwezi kupata mtu akakununulia gari. Wewe si mtoto wa mjini, unashindwa kufanya kazi. Si ufanye kazi ujinunulie gari mwenyewe. Unataka gari la kuombwa msamaha, ulikuwa unasubiria bwana ateleze, aanguke pua chini kaa kikombe apasuke, ndo nini upate msamaha, uombwe msamaha ununuliwe gari. Ngoja kwanza ushe na juisi. Shoga yangu nakuuliza wewe, ulikuwa unasubiria bwana ananii tena ateleze siku moja, pap kateleza bwana, pu kaanguka chini, huyo bwana huyo, ukashindwa kumdaka. Shoga yangu, nafasi watu wataziwahi. Mimi sichekeagi ujinga wala sichocheagi ujinga. Upo, pambana na ndoa yako, rudi nyumbani kwako, kakae na mumeo, mpikie mumeo, mfulie mumeo. Ukiwa unasubiria uombwe msamaha eti wa gari, eti wa nyumba, shoga yangu utachina. Utachina pakubwa wala sio padogo. Pakubwa sasa utakapochinia wala sio padogo. Kwa urudi kwako, kakae, ndio umerudi saizi umejisikia. Kakae uangalie maisha yako. Yaani mpaka nitie juisi kidogo ninywe. Ah, mtihani. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa endelea kukaa usubirie msamaha wako kuomba magari, manyumba. Wenzio huko utakuta washawahi nafasi, wameiwahi, wamekaa, wapo, wanatamba, wanavimba.
We tena unabakia kwenu pale, kama ndo mamako kakushauri shoga yangu, unabakia kwenu, una be una tea peche ya loro, sijui utafanyeje. Make utatia huruma hatari, utatia huruma dada wewe, utatia huruma pakubwa, sio padogo. Rudi kwako, kajitulize, fanya mambo yako, fanya maisha yako. Ndio hivyo, usituchoshe akili zetu, usituchoshe ubongo wetu. Pambana, rudi nyumbani kwako, kakae na mumeo, muyaongee, muyamalize, mambo yaende. Sasa jitie, unasubiria uko kwenu ushauri uliopewa sio na mamako sio na shoga zako, uombwe msamaha, uletewe gari, uletewe nyumba au uletewe dhahabu. Shoga yangu utachunda. Kwa karne hii mwanaume kuja kuomba msamaha kukuangukia na gari wala na nyumba hamna. Ehe, upo shogangu. Akikuangukia tu akikuletea hiyo kanga nyepesi ushukuru Mungu. Tena ujue wewe mwanaume kweli kweli na ana moyo. Lakini wanaume sasa hivi unamfumania hapo, unafanya kosa hapo na hana habari ya kumwangukia mtu. Sasa wewe kazana kwenye hizo interview zako, unasubiria uangukiwe kwa gari, nyumba au dhahabu, utachunda, utachundia kwenu dada, utazeekea kwenu dada. Mwisho wa siku hata kukuoa mwingine usimpate wewe. Upo na wenzio kule wakai nafasi, ukakuta kashachukuliwa mwenzio kaekwa ndani, wewe unasubiria uangukiwe. Mwanaume wa kuanguka siku hizi hakuna, sio wa kuanguka, hata wa kudondoka hakuna. Utakaa utasubiria sana aje aanguke kwa kununulia hivyo vitu, humpati. Cha msingi tumia akili ya kazi, akili ya kuzaliwa. Rudi kwako wewe, kakae na ndoa yako, pambana na ndoa yako, pambana na shida zako na mumeo, ndoa yako huyo ndio uliopewa na Mungu. Ha.